Kisasi kimekamilika ingawa kijakamilika vizuri kwa sababu kwa mazoezi aliyofanya, kwa maandalizi aliyofanya, nadhani goli 5 ni ndogo sana. Yaani Yanga alideserve kuwafunga goli hata 10 kwa sababu Ihefu ni miongoni mwa timu ambazo zinapenda sana kuwachafulia rekodi Yanga. Kwa sababu game ya kwanza, raundi ya kwanza imeisha 2-1. Yanga kaangusha alama 3. Kwa hiyo niliamini leo Yanga angeshinda goli zaidi ya 5. Umeelewa? Lakini Mungu naye unapanga lako na Mungu kapanga lake. Kwa mimi nadhani hata msemaji atakuwa ametumia fursa hii kuwaomba wananchi samahani. Yanga leo jamani amepata ushindi mwembamba sana. Kwa quality ya Yanga na quality ya Ihefu kupata goli 5 ni ndogo kwa sababu si wenyewe tumefungwa 5 na quality yetu. Ushaelewa? Kwa hiyo Ihefu kufungwa goli 5 ni ndogo sana. Ndogo sana.
Kwa performance inayoonyesha Yanga kwa sasa hivi, unaiona Yanga ikichukua ubingwa msimu huu?
Kwa sababu timu ambazo tulikuwa tunaamini zina uwezo wa kumzuia, hata waandishi mlikuwa mnaamini wote wamekufa. Kwa hiyo huwezi kupigwa wewe afu kwa unaamini mwenzako ataenda kukutetea. Haiwezekani. Kwa sababu gani? Timu ambazo zilikuwa zinaaminika kwamba zina uwezo wa kumzuia Yanga ni Simba, ni Azam, ni Singida. Ushanielewa? Na wote hao washakalia za kutosha. Kwa hiyo mimi nadhani kwa spidi anayoenda nayo Yanga bado sijaona timu yenye uwezo wa kumzuia.
Mjome, pengine hizi kauli zilizokopo zinaendelea mpaka sasa hivi kwamba amecheza baba na mwana, lakini pia kauli nyingine kwamba GSM na Hersi wananunua mechi, nyie hao ndo mmesema.
So mimi ni baadhi ya mashabiki ambao wana akili ndogo. Unajua washabiki wengi wa Tanzania wanaupenda mpira lakini mpira hawaujui. Hawatumii muda mrefu kufuatilia rekodi, hawatumii muda mwingi kusoma data, hawatumii muda mwingi kusoma taarifa mbalimbali za michezo. Unajua mpaka sasa nimegundua mashabiki wengi hatuwezi kutofautisha kati ya mfadhili na mmiliki. Ushanielewa? Anachokifanya GSM anaweza akifanya hata kwenye media yako kwamba na bidhaa yangu na kulipa, ushanielewa, unitangazie biashara, lakini sio kwamba yeye ndio mmiliki wa media yako. GSM amefadhiliwa kama ilivyofadhiliwa Ihefu, kama ilivyofadhiliwa Namungo, kama ilivyofadhiliwa Singida. Vilabu ili viweze kujiendesha vinahitaji pesa, na vyanzo vya pesa, ngoja niwafungulie kodi leo. Kuna cha kwanza kabisa ni uuzaji wa jezi, alafu cha pili ni wafadhili, cha tatu ni viingilio, cha nne ni wanachama. Ushanielewa? Kwa kama wafadhili wanakuja wengi, na maana timu inakuwa ina pesa nyingi, ina uwezo hata wa kusajili wachezaji wazuri. Hizi imani za kuwa tunakataa wafadhili ndo zinapelekea sisi kuwa tunasajili wachezaji ambao tunawapamba wana majina makubwa, tunawasajili kwa bei rahisi, ushanielewa? Wakija uwanjani wanaonesha kiwango ambacho hakiendani na utambulisho wao. Kwa mimi nadhani alichokifanya haya natamani akifanya hata kwa vilabu vyote Tanzania, kwa sababu hata Simba, kwa sababu si pesa.
Wewe ukiwemo.
Umeelewa? Mimi sidhani kama Simba inajitosheleza kwenye kila kitu. Haya analeta mzigo mezani. Una uwezo, kuna nafasi, mabango moja hajajaza, kuna sehemu za kukaa haya. Ushanielewa?
Manini?
Mabango. Kwa kama haya kwenye jezi ya Simba unaona kuna sehemu ya kwenda kukaa, njoo tufadhili na sisi. Ili Yanga akiwa anatupiga 5-5 tuseme kwamba na wewe vipi?
Pengine Mjome, wewe una taarifa hizi kwa ukaribu zaidi. Kipi kinachowatoa Simba Jamhuri Morogoro, uwanja waliouchagua wenyewe, na kuja hapa katika dimba la Azam Complex kwa mara nyingine, uwanja ambao mara ya kwanza mashabiki wa Simba walijinasibu na kusema kwamba umechezewa?
Unajua cha kwanza ukiona sababu wanazozitoa Simba za kukataa uwanja, unajua serikali haiamini mambo ya kishirikina. Ushanielewa? Alafu haya mambo ni ya kizamani. Kinachoamua matokeo ni quality. TRA tulimpiga goli ngapi hapa? 6. Si ndio? Si uwanja huu wa Chamazi. Kwa kama umejipanga vizuri na umesajili vizuri, tatizo sio kiwanja. Hii pichi imepoa jamani. Pichi imenyoka. Pichi haina matuta, haina mashimo. Kwa hiyo kinacholeta matokeo mazuri ni nini? Ni usajili. Alafu kingine, huu uwanja una kamera. Huu uwanja una kamera za siri. Ina maana tunachokikataa uwanja kwamba mambo yetu yale hatuyafanya kwa ya kumwaga mbolea.
Kwani nyie Mjome mna mambo gani?
Hii ina nyasi bandia. Sasa nyasi bandia unamwagaje unga?
Unga unga ule.
Mbolea haifanyi kazi hapo. Kwa hiyo mimi nadhani tungeachana na hizi imani za kiwanja, ushanielewa, tukawekeza kwenye mazoezi. Kiwanja chochote timu inapata ushindi. Pale Jamhuri tulikofungwa sisi na Prison, Yanga alimuua KMC. Unaelewa? Umeona tofauti kidogo hapo. Kwa hiyo inamaanisha nini?
Umeelewa? Kinacholeta tofauti ya matokeo sio kiwanja, ni usajili. Kwa sababu hii picha ya Azam sidhani kama ina shida. Kwa nini tushinde kwa kutegemea nguvu za waganga?
Nyie kumbe mnashinda kwa kutegemea. Hata Jwaneng alikufa kwa nguvu za waganga.
Sasa ukisikia sababu ambazo zinapelekea sisi tukatae hichi kiwanja ni kwamba kimechezewa. Kuchezewa kivipi? Tafsiri yake ni nini? Kina majini. Kwamba Yanga ameweka majini yake.
Kiwanja mlichokichagua Morogoro ni salama nadhani.
Kimetushinda. Wewe kiwanja unakichagua mwenyewe afu unapigwa. Sikiza.
Tanzania baada ya kufungwa na Tanzania Prison goli 2, Benchikha kaondoka wiki moja kusoma, nasikia za chini chini huenda arudi. Wewe ni mwana Simba, lazima taarifa za Benchikha atarudi au arudi unazo.
Unajua ukimwangalia Benchikha akiwa anaendesha michezo yake, reaction za mwili wake na muonekano zinaonyesha kabisa huyu hayuko mbioni kususa huyu. Huyu muda sio mrefu anasusa. Benchikha alisusa timu ya taifa, hawezi kushindwa kuisusa Simba. Na yule ni kocha mwenye profaili kubwa sana Afrika. Ushanielewa? Ina maana ukiona reaction za mikono yake, ina maana wachezaji wanafanya kitu ambacho hajakiridhia wala hajakifundisha. Jamani, kozi ya siku 5 baada ya kufungwa na Mbangula, kozi gani hiyo jamani, eh? Tuwe wawazi.
Kozi ya jeshi la.
Kama labda Benchikha kasusa, watuambie kocha kasusa, ngoja tumbembeleze kidogo. Kawaida, sio mbaya, lakini Samson Mbangula alituonea sana. Inabidi tuseme Samson Mbangula tusamee.
Kwa sababu mlimuimba sana.
Tulimdharau sana msemaji wetu alikuwa na maneno yale ya kumkashifu na amekuja ametupiga, kapelekea hadi Benchikha kwenda kozi. Ile kozi jamani ni ya kipigo cha Samson Mbangula. Siku 5 zikaisha Benchikha hajarudi, usishangae. Yule kocha anapenda sana kususa, lakini ukiangalia reality ya ile action ni kwamba kocha kakimbia aibu.
Benchikha kakimbia aibu.
Kakimbia aibu. Naona ushindi wa Coast, na kama kesho tutashinda tena inawezekana ni moja ya factor itakayomrudisha, lakini kesho tukiharibu, kocha arudi yule.
Pengine namna ambavyo mmemuona Max Nzengeli hivi anahusika zaidi kwenye goli 5-5. Alihusika kipindi kile nyie mnakufa 5, amehusika kipindi hichi ambacho mmekufa EF kafa 5 pia. Siri ya Nzengeli na goli 5 unaijua?
Ni mazoezi jamani, siri ya ushindi wa Yanga ni mazoezi, kujituma, umoja na mshikamano alionao, ubora wa uongozi na benchi la ufundi unapelekea kupata matokeo chanya kwenye kila mchezo. Kwa sasa hivi sioni timu yenye uwezo wa kumzuia Yanga. Hata huyo Azam tunayemwamini atapigwa nyumbani kwake, kiwanja chake, mabenchi ya kwake, taa za kwake na kingamuzi cha kwake anapigwa. Nisikilize, huu ushindi umewafokea Azam. Na tunakuwa vibaya mno. Unaachaje? Kwa hiyo mimi niwaambie tu kitu kimoja. Jamani, kama TFF kuepusha aibu zingine za vipigo vitakavyokuja, wamkabidhi Yanga kombe lake mapema. Ambie jamani, kama kuna mtu ana uwezo wa kumzuia amfuate.
Kwa hiyo sio timu yenye pointi nyingi tu, ni timu yenye goli nyingi na goli 47, lakini pia ni timu iliyoruhusu goli chache. Na unawakatisha wana Simba wenzako tamaa kwamba ubingwa wasiudai msimu huu?
Mimi siwakatishi, lakini matokeo yanatufokea. Yaani matokeo yanayopata Yanga humu unaona uwezo wa kumkimbiza. Yaani mimi sikufichi. Kama TFF wanakubali, taifa tutaibika tena. Unaweza kusimama bango mabango mengine, mimi ndio sipendi haya mambo. Tunaweza tukapigwa mkono mwingine Yanga kaka mabango. Kwa hiyo kama inawezekana TFF, najua interview zangu mnazisikiliza. Jamani, hii ligi sitisheni, mpeni Yanga kombe lake na mtoe tangazo. Anayemuweza amfate.